Raya juu ilicheat. Kwani nyese yako iko na nini lakini?
You guy, unajua ni vile wajazoea ma heartbreak. Inafaa wabonge na raya kaa sisi.
Experienced.
Experience jo. Heartbreak zingine serious.
Yeah.
Zile mako umepata dem na raya jo. Na raya iko blessed vile inafaa jo. Mako unamuuliza unakunywanga soda gani? Members only jo. Dem ako huko jo.
Na watu wameingia.
Uchi namwambia hapa huwezi ingia bila kadi. Ati msiponifungulia mlango.
Sasa ni members only na huko hivyo member ndio anapewa.
Kuna yeah. Yeah, kuwa dismembered hivi.
Yeah. Iko Nini
Iko Nini.
Iko nene.
episode 337. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu kama kuna show tunaenda kuharakisha ni because of Dude of Nare you guy. But tukiharakisha wacha turemind wase kuwa GoTV kuna 6 dedicated channels for the Olympics. Unaweza baki umeenjoy hizi game zote za Olympics ukireconnect ama ukistay connected ama pia ukipata GoTV for the first time. Of course my favorite package waga ni GoTV Plus, unaipata na 999 shillings only. Na jana jo, ama by the time tuna rekodi ilikuwa gani Tuesday night, the GOAT Simone Biles, mlicheki jo, huyo dem jo achekagi jo,
Yeah.
Mm.
chapa vitu zingine jo, like damn.
Kale ka ni vinyonyo eh?
Yeah jo, yeah.
Masoma.
Alibaki ameshinda gold. Alafu nasikia there is something the coach wa Russia alikuwa amesema that American ninis wako talentless and sijui
Yeah. Mm.
Mm.
lazy.
Mm.
So hiyo ilikuwa like a lesson to yeye jo.
Mm.
Walimfanyia vitu zingine za ajabu sana. So alibaki ameshinda.
Mm.
Of course by the time wasona watch sasa ndio tutakuwa tumefika kwa story za kukimbia.
Yeah.
So Noah Lyles versus Ferdinand Omanyala. Yeah, mnachekeaje Omanyala?
You guy mimi namsupport kabisa jo.
Mm.
Pia si tunamsupport, tunauliza tu unaona aje.
Namsupport.
Unaona?
You guy anaenda kushinda jo. Anaenda kushinda jo.
Okay.
Mara ya kwanza jo America pia jo, pia si ni zile raya.
Mm.
Alafu ikikam to 100 meters, kuna udem Sha'Carri Richardson.
Yeah, Sha'Carri.
Damn. Damn, udem jo.
Yeah.
Yeah.
Hiyo nikumbushaga huyu mwingine alikuwa ni nani, huyu amezeeka saizi Mjamaika.
Shelly-Ann Fraser-Pryce.
Yes.
Yeah.
Like damn.
Die, die, Shelly-Ann.
Kuna kaa ni kama watu kimbiaga ni kama nini?
Kata upepo.
Ni kama ndege jo.
Yeah.
Nikaa ndege.
Anakata upepo you guy to
Yeah.
Yeah, ukata
them.
Anaitangwa Mama Rocket.
upepo mbaya. Yeah.
Yeah.
So vile tumesema jo, hizi nini zote mzabaki umezicheki kwa GoTV. Hiyo ni Paris 2024 Iko Nini.
Iko nene.
Iko Nini.
So wacha tumeongejea vitu kadhaa zile zimehappen. Of course the first thing ni kukuremind stand up ya sio ya kawaida, iko kwa
Mm-hmm.
Mm.
ikonini.live. Hii dude ilifanyaga kitu tunaitanga a goat performance.
Mm.
Because kuna kitu moja happening in a stand up, eh? Sijui kama msha realize like at some point it reaches a level where stand up comedians do a lot of bullshit stand up comedy, yeah?
Mm-hmm.
For example, Woke Folk, siko baya, but nikiangalia stand up za Katt Williams, that's not it.
Mm. It's not it.
Ulionaje?
Sijaiwatch hata.
Si hiyo. Unakumbuka zile siku za slippery nut jo.
Yeah, si slippery.
Yeah.
Kitu moja mpaka tusha advice wase hapa. Ulicheki hiyo joke hiyo raha?
Sikucheki.
Kuna sema vile dema akikudungia kabla afike lazima unyonge ndio uende umchape. Otherwise utaenda na slippery nut.
Yeah.
Slippery nut unafikaga pale jo, anafanya hivi usha.
Slippery definitely.
So ilikuwa joke yake.
Yeah, the first one inakuwaga na a mind of its own.
Yeah.
Unaona, wewe unataka kudu, wewe acha, wewe
What gonna down?
Yeah, hiyo ni si ndio, yeah.
unatuchelewesha.
Oh, hii inawaga inabidi unajitetea, unamwambia msupa sipangi hivyo.
Eh.
Nipe time utaona.
Zi
Alafu sasa shida ya dekini unaweza pewa the whole day na ikatai kuamka jo.
ukatae kuamka. 'Cause hiyo nini huingia kwa kichwa. Inaanza kukustress, hiyo
Yeah, hiyo pressure.
Kwanza
pressure.
Yeah.
hizi miaka tumefika you guy.
Eh.
Hizi ni serious.
Eh.
Yeah,
Nakuwa noma.
Nilikwambia bila tablet jo siwezi kaa.
hii miaka yetu.
Unaanza kublame them.
Ati bila?
Bila
Bila tablet jo siwezi risk. Gani ya chill na dem jo.
eh.
Netflix and chill for 3 hours. Nikibonga na Ryan naambia ni aje.
Hey.
Ashafika jo kameng'oa jo. Kamejikunja kwa ngoza kira. Ige kana ni punish jo. Kuna time kalikuwa kanarauka na skapati. Hiyo naielewa you guy. Kuna saa kana kuamuliaga kiraya.
Yeah.
Nilienda kwa chojo.
Eh.
Nikatoa nguo, nikatoa ngoza at least nikuwe loose.
Oneka itashtuka.
Hey, jo. Huyo dem anashinda mbona yeye raya hata inishiki jo.
Kumbe ni mzee amekataa.
Eh. Eh, saa ingine mzee ukataa mzee.
Inakataaga you guy. Mm.
Sikwangi hiyo.
Waga ni pressure. So kwa chikira ina tumalize hivi, make sure umecheck out Rapture the Scientist 1 and Cut 3.
Yeah.
Going for 500 shillings only, but ukitaka kutoa kitu extra, kuna boy fulani anaitwa nani jo, kuna boy alinirushia message akiniuliza can we pay extra, so ikabaki tumechange hiyo story, so unaweza pay extra ukitaka.
Mm.
Mm.
And Roen Uncut 4 inakuja in December, cause vile tunasema jo ira yani some goat status shit, cause he's always writing.
Mm.
So anajua the norm imekuwa ati you can only do one special every few years. That's in America, they get paid millions of dollars to.
Mm. Yeah.
Mm.
Ila hata muipatie heshima mnafaa kuipatia. You guys, oh,
Inafaa wabai jo.
Mm.
si ati juu si ni mabeste zako, but you're good at your shit, man.
Mm. Yeah.
You're one of the best comedians to ever come from the 254.
Asante you guy. Asante you guy.
The first comedian kufanya special, unless nyanyako alido special before ira No, hakuna jo.
Before sisi. No, na hukutuambia.
Na hukutuambia. Hii ndio raya ya kwanza kudu hii vitu jo.
Wow, tuchanue jo.
So wacha tubonge juu ya pia vitu kadhaa zile zimehappen. The first topic jo ni topic ile Mr. Rapture hautatuelewa, but kuna msee amededi jo anaitwa Chino XL.
Mm. Mm. Derek.
So Chino alikuwa like kushasikia Hit 'em Up, utasikia Tupac akisema fuck Chino XL.
Eh.
Mm.
Niliona hata umeitweet nikamcheki. Niliona umeitweet na kuna raha imededi.
Unajua kwa nini alisemaga jo fuck Chino XL?
Kwa nini jo?
Jo alisemaga Chino alikuwa na line fulani ya kusema like you get fucked in the ass like Tupac in jail.
Mm.
Alikuwa garaya hizo jo, alikuwa anaangushaga.
Eh?
So vile Tupac alisikia hiyo jo iko like iko ila yeye amenitolea gani?
You guy, hiyo ni machungu.
Huyo msee wazee alikuwa yani zake zilikuwa ni hizo tu.
Yeah, so
Eh.
Mm.
You get done like this, you do this like that.
Eh.
Like so majina za watu
Yeah.
Eh.
zilikuwa zilikuwa zinaanguka.
Zinaanguka kwa ruta.
Zinadropiwa, eh. Kuna moja ile like amesema nini?
Mm.
So is it so you kill yourself like Marlon Brando's daughter, some shit like that. Like he used to have this very heartless vitu alikuwa anasema, but
Mm.
Mm.
apart from that kulikuwa na zile zilikuwaga funny, na kama si funny kuna zile zilikuwaga unaisikia. Kama juzi nilikuwa namsikiza, this is the funny thing, nimemsikiza like less than 3 weeks ago.
Mm.
Yeah.
One of the things alikuwa anasema, I give death a near Chino experience.
Mm.
So even when nilisikia amededi niko zile like damn,
Yeah, yeah.
Mm.
because hiyo line ilibaki imenibamba sana.
Yeah.
But so nilikuwa nataka tu quote vitu mbili tatu za Chino XL alafu tuendelee ndio tusipoteze hii raya.
Mm.
So one of my favorites imetoka saa hizi, ila anasema Chino XL, I'm every size when I'm spitting.
Mm.
Kumbuka jina iko na XL, si ndio?
Yeah.
A small medium at large like a midget psychic that just escaped out
Oh, okay.
Escape from prison.
of prison.
Damn.
Nacheki a small medium.
Yeah.
Unajua psychic ni medium.
Yeah.
Yeah, alafu juu sasa ni kamija ni a small medium.
Yeah. Yeah.
Aira ilikuwa gana za ovyo. You know, alafu this is like one of the last verses ameandika kabla dead, because hii imetoka, hii album imetoka Friday, si ndio?
Yeah, kwa Friday, yeah.
Mm.
Friday, yeah.
Oh.
So alikuwa na nini?
Mm.
Alikuwa Omsa alikuwa gana line kabisa.
And Chino, I
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na ile moja, I told the board of education, I was board of education.
board of education.
Alikuwa na za ovyo sana. So huyo ni mse, ikikam to rappers, that's a rapper I'm going to miss.
Yeah.
Mm.
Unajua, like that's one of my favorite rappers.
Ile line yake ya nini ya intense alikuwa ametumia double entendre fulani ya
Intense, nakumbuka hiyo kitu.
yeah, intense alikuwa ametumia, I think it's a line to do with like the si huita Red Indians, but I
Mm. Mm.
Yeah.
think it's Native Americans.
Native Americans.
Yeah.
Oh.
So alikuwa amedunga line fulani, juu unajua wao huishi kwa zile vitu huitwa tipis, they're like tents, but alikuwa anamaanisha
Mm. Mm. Mm.
Oh.
intense,
Mm.
Mm.
Yeah, it's like okay.
but akaishikanisha na hiyo mazee, I was like nitakumbuka hiyo line.
But moja ile imeniremind joke Rapture ja kuna raya jo ilinitolea za ovyo vile tukiongeaga juu ya childhood, si enjoy Rapture tunasema si tunajua poverty, but this dude knows poverty in the next level.
Mm. Mm.
Mm.
So naraisha ntole, why you always poverty shaming Rapture? You guy, I hope unajua I'm not poverty shaming.
Ah, zi. Si poverty shaming you guys. Si poverty shaming.
Yeah, kusi wote tulitoka from kusota, unajua, so we joke about kusota.
Yeah.
Unajua tusipojoke about it you guy,
Yeah.
Mm.
itasumbua akili.
Yeah.
Wage inasumbua akili you guy.
So wacha niwakumbushe moja jo ya Chino XL. Hii nilisikiaga jo ikanishika roho vizuri because I've gone through this.
Mm.
Mm.
I scare you like a knock on the front door when the rent is due. Yes. Nakumbukaga hiyo knock. Like unasikiaga kaka uko like shit.
Yeah. Ile kaka uko like, who's that? Who's that?
You guy, before
Landlord
Who's
M-Pesa you guy.
amekuja.
that?
Before M-Pesa, before tuanze kulipana nini.
Yeah.
Ile time ilikuwa tunatembea na cash you
Mm.
Mm.
guy. Hiyo time ya cash you guy ilikuwa ni serious.
Mm.
Yeah.
Juu nakumbuka, unajua nakumbuka nilichange lock juu hiyo story. You guy ka lock kai. Ile yenye Ni ya keraya. Hiyo raia ilikuwa inanipatia time.
Yeah. Mm.
Ilikuwa inadunga tu hapo nje.
Yeah.
Jua ule landlord nilikuwa na yeye, ilikuwa ni hawa wasapere wa ocha, si unajua?
Mm.
Hawa wasapere ukamnai, wana collect do.
Anarudi.
And then wanarudi. So ni raia inakutegea tu. Ilikuwa nasema acha nimgoje. Niko hapo mpaka jioni. Anaenda anakata maji kwa bag akisema, "Huyo mlango ikifunguliwa mniambie." Hajui kama niko ndani au niko nje.
Mm.
Ah, guy jo.
Yeah, inaitwaga poverty.
Hiyo raia tushakutanaga nayo.
Mm.
Tushakutanaga nayo siku fulani, nishakuwa mzae kabisa.
Mm.
Nikamwambia bado uko na zile manyumba. Ah, nilinyang'anywa. Raia za giza zilimnyang'anya hizo keja za matope.
Yeah. So I think hapo tumekumbuka Chino, si ndio?
Yeah.
Yeah,
Chino, yeah.
Yeah.
so
Rest in peace.
Naweza sema moja.
rest in peace to Chino XL. Eh.
Yeah, alisema
Mm.
how can I'm like the Pope kissed the ring.
Mm.
How can I be anything else with so many tendencies of a king?
Oh, shit. Yeah, that dude,
Yeah, so
Chino.
man.
I make people run.
That.
That's why they call it the human race.
Yeah.
It was
Ah, shout out to
Yeah, so kama unapenda rap, enda usikize Chino
shout out to
Enda
XL,
Babosa.
ukasikize.
si ndio?
Mm.
Majuzi mtoto wangu alikuwa ananienjoy, ananiambia kwa nini nasemaga sijafurahia they are not like us.
Mm. Mm.
Like,
It's
Yeah.
it's the rap.
different. It's different.
Mpaka kuna nini, Zack sijui kwa ulicheki story, but
So,
Mm.
kuna kulikuwa na hiyo conversation that rap inafaa ku have other genres, like genres within genres, si ndio?
I've been yeah.
Kwa zile kitu sisi tunasikiza na kile wase wengine wanasikiza, it's not the same.
It's nasikiza. Yeah, 'cause me
I feel like ingine ni more about style than substance.
yeah, ni style and then like ni msee ali nini jana maybe aliona msee mwingine amepop jana. I was like, ah, maybe I can also do this.
Mm.
Anatoa song moja ina hit and that's it.
Mm, mm. Yeah.
So unapata yani ile substance hakuna.
Yeah.
Mm.
Yeah, alafu bado unaita hip hop uki compare hiyo na vitu za Chino haziwezi kuwa hip hop. Mimi kuna analogy fulani mimi kwa natry kutumia watu wakanicheka, but it's the same thing.
Yeah. Mm.
Like when you prepare a dish that you are calling a beef stew and then you keep adding things and removing the meat, at what point do you stop calling it beef stew?
Mm. Yeah.
Because
Yeah.
Yeah.
nyama zote umetoa, umeongeza
Eh?
Yeah, ukiwa na two pieces
maviazi, umeongeza nini,
Mm, mm.
left, like.
but since ulianza kuiita beef stew bado
Mm.
Bado naita beef stew.
unataka kuiita beef stew na hakuna nyama.
Yeah.
So at what point does this remain hip hop? And at what point do these kids become proud enough to give whatever they've birthed into their
Mm.
Yeah, a different name.
own name, to their like its own identity?
Yeah, I think they're doing music with hip hop flavor. Because ukitoa nyama unabaki na flavor.
Yeah, just give it na flavor.
Yeah.
Yeah, it's music
Yeah,
I think ni hivyo.
with hip hop flavor.
flavor.
Like,
Yeah,
Mm.
yeah, like,
'Cause,
yeah, 'cause maze, it's not the
yeah,
yeah.
same. It's not the same.
it's not the same.
Alafu pia kitu fani ni hiyo they not like us imeenda pika kuwa like an anthem.
Mm.
Niko nimetry kuchanua hizi raya juu ya FBS, naka Foundational
Yeah.
Yeah, na
Black Americans versus Tethers.
tethers.
Mm.
So seka sisi tukiimmigrate to US tutaitwa Tethers.
Mm.
So inamaanisha wase wote sisi tunajuaga hapa akina Okeno Moranga.
Mm. Mm.
These are tethers.
Tethering.
Others.
Tether squad.
So if they not like us ya nani imekuwa ikitumika.
Yeah.
Yeah.
Wanasema so saizi jo wametoa za ovyo jo.
Mm.
Wanatoa zile za ati hata nikikuangalia naweza jua wewe si American.
You guy niliona hiyo jo iliniuma because hiyo raia ilikuwa imevaa Nike fake jo.
See America.
Jo kama zile jezi zangu imbo. Nikaona ni kama hizo ndo zilifanya wakajua.
Azizi kuna kuwaga na ile ukiwa States unazatembea na uone hivyo.
Mm.
I'll be honest.
Mm.
Like kuna wase nikiangalia sikuwa najua. Like mseka Okeno Moranga nikimcheki kaa niko States anaweza pass for an American, si ndio?
Mm. Mm.
Was just a normal. Lakini kuna zile ninjaga, kuna alikuwa na best yake fulani Mkisijo.
Mm.
Ila yeye ni Kenya, nani mpaka hata vile imevaa unajua tu ya. So I know that kuna ile unaweza check msee ujue umseni, na haimaanishi ati kuklu Kenya ni kitu mbaya.
Yeah. Si wa hapa.
Yeah.
Mm.
Because naweza sema nani tena, naweza sema mseka Natal, ukipata naye huko hautajua kama ni Kenya na masi Kenyan.
On Sunday. Yeah.
But kuna zile ninjas utajua because hata vile amevaa,
Okay.
Mm.
vile ana nini, kuna vile anaji whatever utajua.
Mm.
But kusema ati the bone structure, sijui the what,
Ukiangalia job, the jaws.
Yeah.
of course kuna watu wanakaa different, like raya za Sudan.
Mm.
Ukipata na msa wa Sudan, you know, ni msa wa Sudan.
Utajua. Although pia nimekuja kufind not all of them. Ulicheki South Sudan ikicheza na team USA.
Yeah. Na US.
Kulikuwa kuna some guys they don't pass
Ilipeleka US mbio.
To light skin, unaona
Yeah.
for yeah. They don't, yeah, they won't pass for Sudanese.
yaka light skin. You guy kalikuwa to them to Sudan. Kwa tumeshare picha yake you guy kwa Twitter.
Yeah.
Yeah.
Oh, unasema dem.
Anasema boy, kaboy fulani kabake.
Kwa team, si ndio? Walikuwa kama wawili watatu.
Oh, because I think hao wenye wana typical Sudanese ni Dinkas, eh?
Yeah. Yeah, na Nuers.
Yeah. Na
No.
Those dudes, man.
Yeah.
Those dudes are different.
Ah, ni wale warefu kabisa.
But yeah, but still tukistick na US, of course one of the stories ile lazima tubonge juu yake. Kuna mother fulani anaitwa Sonya Masi. Sijui kama umesikia juu yake. Mr. Rapture.
Sijasikia juu yake.
So huyu mother alipigia makarao simu akasema anafikiria kuna a prowler on her property, si ndio? So akaita wakakuja kwa keja yake. Makarao kuja kwa keja yake, so of course akafungulia mlango. So after kufungulia mlango anabonga nao. I think ule fala alikuwa anafikiria yuko kwa property yake, hakuwa ama kwa hao yake. So si ashaingia kwa keja, alafu alikuwa na boil maji. So chikilo na boil maji tu nini.
Yeah.
So vile alienda akachukua, I think alimake joke. Vile alienda akachukua akanotice ni kama mafala hawako nini. Akamake joke akasema like ai, nini sifanyi kitu yote. Kwani mnafikiria na kujia na hii maji? Alafu ule fala sasa akaanza kumwambia weka maji chini. Unajua iko kwa kitchen, wewe ndio umemwambia ende azime maji because maji iko ina boil. Ukaniambia niende nizime. Then all of a sudden ni threat. So alienda hapo amemdedisha jo.
Maze.
Kwa kitchen yake. Na wewe ndio umeita makarao kuhelp.
Hao ndio umewaita?
So hiyo ndio reality ya US na hii ndio reality su bonga.
Like hakuna FBA na tether, they always see you.
Yes.
Black, yeah.
Yes.
Hii ndio reality su semaga mas time sengine atasikia tunabonga hii story because if you are a Kenyan in America you know these things happen. But if you are a Kenyan in Kenya, unaenda huko ukifikiria vitu ni perfect to dedi.
Yeah.
So lazima ujue the first thing inakuwa ukistopishwa kwa ndae, shikilia steering, make sure naona mikono zako nachikigezo, yeah, hands where I can see them.
Hands where I can see them.
Au mafala usitembee na mikono ndani ya hoodies. Hivyo ndio Amadou Diallo alipatikana, mse fulani kwa toka which country?
Diallo, yeah.
41 shots, eh? Haikuwa Eritrea, ilikuwa
Yeah.
Hapo ni hizi hapo West Africa kiasi, yeah.
Sierra Leone ama? Yeah. 41 shots jo. Jo alikuwa ameweka mikono kwa mfuko.
41 kwa mfuko, yeah.
Unacheki? Pa, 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 pa. So mafala waga like to me makara wa States ni so useless, ni macowards.
Cowards. No, cowards. Any
Because kara wa Kenya atakushoot juu ya maji, atatoka nje.
yeah, nikaa hakutaki, eh. Yeah.
Lakini atakuuliza unataka kufanya nini? Na ukitry kumwaga atakuwa na enough time ya kuturn mgongo akihepa.
Yeah.
Lakini maji waga funny sana. Ikianza kwenda hivi, by time nakufikia itakuwa ishakuwa baridi.
Itakuwa moto.
Unajua hivyo? Haitakuwa moto tena. Alafu haita travel, ita travel aje like what mother did hivyo?
Hiyo distance yote. Huo mse, hawa se wanakuwaga tu, yani, I don't know, unprofessional to some extent.
Yeah.
Juu wase wengi wale kitambo walikuwa wanaendaga kuserve kwa service. Ni wase walikuwa passionate about whatever they are going to do. Unapata msee mazee yuko proud, buda yake alikuwa sijui firefighter, yeye atakuwa firefighter. Buda yake alikuwa karao, yeye atakuwa karao. And then imekuja kufika level wase wako tu ile wamekosa employment.
Ndi ile wera tu sasa.
But msee mwenyewe ni kama mimi, mazee mimi ni muoga. Mimi kitu kili hapo tu saa hizi naweza waacha hapa nikaa.
Yeah. Yeah. Pia mi admit mi ni mwoga tu. Kuna vitu siwezi.
Mimi nitawaacha hapa. So mimi sifai kuwa karao. Sifai, yani sifai kupatiwa hata kitu unacheki.
Hizo situations za war hizo za.
Iko na trigger, hizo situation kaa hizo. Sasa unacheki wengi wao saa hizi wako huko. And then coupled with the fact that hawapendi wase wa black.
Yeah.
Yeah.
Yeah, yani anything small yani inamtrigger.
Yeah, blacks and hata even some neighborhoods.
Si ndio kitu muchekaga
Akiingia tu some neighborhood anajua hapa, lakini any strong move, any strange thing
And yeah.
Ni kushoot tu.
is, yeah.
Kiraya hiyo.
So yeah.
Remain the suspect.
That's why unakumbuka kuna time ingine ile raya hakuna kitu mu end up nimehate sana juu ya us waga wamefigure out life. Unajua us ukuambiaga like if you are not, we all have 24 hours a day. Unajua ase. So moja ase ni raya ya best ya Kibe inaitwa nani? Ile best ya Kibe itakuwa nani?
Ule
Ile fala ya Twitter.
Watson. Kuzio raya iko inasemaga hakuna
Watson IQ.
Oh, no IQ accent.
racism US, ati black Americans huongea tu mbaya but hakuna racism. Buda kuna racism. Kwanza dedisho juu ya kitchen, juu ya maji. Hii ni kitu sisi tukiwa hapa Kenya as black people to black people, this cannot even cross our mind. Unadedishwa kwa kitchen yako juu ya, unaelewa?
Ndio maji moto.
Like sisi hujuaga kudedishwa zetu ni politics jo.
Yeah.
Ruto must go. Oh,
Yeah.
like auta, lakini ukita makarawa kam kwa keja yako, probability watakudedisha Kenya ni next to zero. Unajua hivyo?
Yeah.
Ni ngumu sana.
Ukita makarawa kuje. So
Kwanza hawatakuja, watakwambia hakuna ngata.
Yeah, utakuwa tu kwa stenje. Yeah.
kasi watakwambia kuna ngata.
Juu Hakuna ngata hata
Hakuna ngata.
Juu unajua ndo kara wa Kenya akuje kwako, lazima uko umempay.
umemwambia ukifika, unaona tu
Lazima uko umempatia.
No, actually unachukulia Uber siku hizi.
ukifika yani.
Yeah.
Oh, siku hizi unaweza chukulia Uber.
Wanakamna ndai unalipa. Wanasema wanakuambia ni taxi ya beshte yetu.
Hata kuna wale wako na mapersonal.
Yeah.
Yeah, oh.
Kama hiyo area yetu ya hapo Ongwaro, you guy. Siku hizi matraffic wote wako na ka personal.
Yeah, wanakuwa wameka
Na
Oh.
park by the roadside.
kapark pale kando ya barabara.
Mm.
So ile jua imekuwa kali, unaona amerelax. Kwa passenger seat kiraya. Siku hizi wako na tu personal
Oh.
Yeah.
wengi sana, wanatuchukua, wanaenda nazo job.
Mm.
So ufala alikuwa atakuwa charged with 3 counts of murder, I think first degree murder.
Mm. Mm.
Msee mwenyewe anaitwa Sean Grayson. Lakini kile ilikuwa ni ukitaka kujua vile US waga like a very interesting country, the police union will not fight the firing of sheriff's deputy.
Mm. Mm.
In normal circumstances wangetetea hii fala,
Mm.
Mm.
but this time wameamua hawaitetei.
Mm.
So itapatiwa hizo 3 counts of murder. Udem ama nini alikuwa 36 years old only. So hey, kama wewe ni Mkenya, stay safe out there.
It's a young person, yeah.
Be safe.
If you can avoid calling the police in America, avoid calling them.
Mm.
I think that's one of the things unafaa kujua.
Yeah.
Especially like, we try kumagine you are a Kenyan jo, alafu a white intruder, you are fucked.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Like you are black alafu a white intruder.
Mm.
Because hizi mafala zikikaa zitakuwa like, it's the nigga. You're like, no, it's
Because they cannot call nini, hawezi establish, if you are Caucasian or
yeah.
Mm. Mm.
black kwa call. So if they storm in.
So itabidi uambie jo.
Yeah.
Yeah, itabidi uambie jo, I am black.
I'm the black guy.
Alafu hii time atakuwa umeishi States na umetumia accent ya huko. It's me?
Yeah.
Yes, Onyango. That is my name. I am black.
And there is
Requesting for a translate.
The intruder is in my house. Check the address before you come and shoot me.
Yeah.
Like, because it's a very tricky
a white man
Yeah.
situation.
has broken into my house.
Yeah.
Yeah.
He is here.
Oh, lazima uiseme hivyo.
So wakikuja wanajua kuna white man ame break into the house of a black person
Mm.
Yeah.
and was shoot the black person. Hey.
Yeah, otherwise unatandikwa risasi kwa keja yako jo.
Yes.
Mm.
Mm.
Yeah, so atakaki kujua.
Mm.
Alafu still tukibonga juu ya US, of course kuna ira inaitwa KEVIN KANG'ETHE. KEVIN KANG'ETHE pia wacha nibaki nimeidescribe in the words za Andrew Kibe. Ni raya fulani lambistic mbaya.
Mm.
Mm.
Hii raya ilidedishaga dem yake. Apparently dem yake alikuwa anadai divorce hizo masai za Boston.
Mm.
Umsa akadedisha dem, alafu akaingia kwa ndege jo, akakuja Kenya. Alafu ilichukua time kuzalidedisha dem, alafu akamseti kwa parking lot ya airport huko Boston.
Mm. Mm.
So akamwacha, alafu akaingia kwa ndege jo.
Mm.
Unajua hiyo ndio uzuri ya ile US, au need visa.
Mm.
Niingia kwa ndege yote inatoka States.
Unaenda.
Ila ya as vile tuko tunafanyaga kitambo ni unaenda wapi? Wacha niende kwa mami. Ikarudi kwa mami.
Mm.
Ukiwa na American passport there are so many places you could have gone.
Mm.
Hii fala ikakuja Kenya.
Kenya.
Yeah.
So after kukuja Kenya, I think a few days later body ikakuwa discovered, eh?
Yeah.
So ikaanza kutafutwa.
Tungemuona. Yeah.
Ira I think tulibongata juu yake kwa podcast. Tuko like ira inatafutwa juu. Ira ilikaa ikakaa, ilikuwa around September ndio ilidedishana. Kakaa ikakaa, ikaona juu around December ikamwania aje nitafuti jo, iko nini? Wacha niende West ku club.
Mm.
Kaya West ndio ikashikiwa West.
Mm.
Like buda unatafutwa na States, alafu unaenda kupati West.
Mm.
Mm. Yeah.
Unajua at least kama unatafutwa na States uende kupati Pokot, it makes sense. Yeah, so finally
Yeah. Ama tukucheki kwa streets za Venezuela.
Mm.
At least you tried.
yeah.
Yeah.
Wakioccupy parliament. So like,
Yeah. Then
Yeah.
yeah.
kwa sababu juu story yake after ishikwe ikakaa kidogo kwa in custody, alafu kuna time fulani imepelekwa hii police station karibu na
Mm.
Muthaiga Police Station.
Mathare, Muthaiga police station, ikabaki imehepa.
Mm. Mm.
Ilitoka tu hivi tu kiraya ikaingia kwa matri, ikahepa, ikaishia Masai za Ngong.
Akapanda matri.
Masai za Ngong wasi wakajua hii raya inatafutwa, mmoja wao akasnitch, ikakaa ikashikwa.
Haiko ni kwa Rongai.
Ilikuwa Rongai, eh?
Ni Rongai.
Wasi wakasnitch because I'm not hiding an American fugitive. Yeah, poleni.
True.
Hiyo ni serious, you guy.
Hiyo ni serious.
He's here.
Me, I'm not hiding you.
Hiyo ni serious.
Yeah.
Mm.
Especially for such a stupid crime. Ulidedisha dem ati juu alikuwa anataka kukuacha.
'Cause amekuwa divo.
Ai. Kama ulienda huko ukavuruga Wall Street, hapo unajua tunaweza negotiate. Unaniachia ngapi?
Uko na ngapi kwa hapo unaweza tafuta ujanja zote za kukunini.
Alafu yeah.
Jikile design ya BN vile ameweka hizo uto to dread. Anaweza tafuta hao wasee.
Exact. Oh, your challenge.
Yeah.
Tuko na hizo mandevu.
Ni aje? Na wewe unajua
Yeah.
You guys,
nikikupeleka mahali unaweza nifanyia hii job. Sasa wewe unafikiri ni mimi.
exact.
Yeah.
Nakuja na kulipa na kuambia sasa kuna msee fulani tunafaa kutengeneza. Tunamwekea dread nini nini, tunamtoa hapa tunampeleka country nyingine.
Yeah. Yeah.
Yeah, akifika huko sasa aende kumea zile sasa natural.
Yes, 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 yes.
But kama umecommit crime, buda, usikuje kwa mama jo. You know Kenya is your mama, lakini tafuta country ingine.
Mm. Yeah. Mm.
But yeah.
Kanaenda kumnukia akirudi huko.
Ona expect nini na happen jo, you guy? Wewe ndio mse ushaendaga cell hapa Kenya.
Mm.
So kuna raia itasema you are jail shaming Rapture.
Mm.
Raia waga na kijiti kwa rasa jo. So you guy, yeah.
Anaenda kumnukia jo. Anaenda kumnukia mbaya.
Yeah.
Unajua yeye ni ka exotic African.
Ka pure breed fulani.
Unajua ni ka pure breed you guy.
Kangete.
Raya za pure tena.
A pure tether.
Yeah.
Hizo raya za huko zitasema tu, he's an African. He's a virgin. Unless apatiwe seli yake akiwa solo. Lakini sioni.
Ah, zizi.
No,
Mada inakuwaga serious.
Yeah.
Mada ni maximum security.
Unakuanga serious.
Alafu lazima ukue, lazima sasa u meet the real killers. Unajua?
Oh, lazima ukae nao.
Yeah, lazima ukae nao.
Hizo raya.
Inaitangwa gen pop. Buda, lazima ukuwe hapo gen pop.
Gen pop mtu wangu.
Jump up.
You guy, and someone is going to pop your ass.
General population.
Oh.
Mm?
And someone is going to pop your virginity. Nama ni pop, ni pop your cherry.
Yeah.
Unacheza nini?
Toss the salad.
Hapana.
Toss salad.
Yeah.
Eh?
Uko hizo tosio.
Ai, jela states.
Jela hapana.
Yeah.
Yeah, alafu kwanza
Plus even possibility ya kumaliza term yako inakuanga very low.
yeah.
Because they also don't like ati immigrants with crime.
Yeah, crimes kama hizo.
Mm.
Kuna raia ya Kenya ilienda huko hata haikukaa.
Yeah, kuna ira iko na
Ilienda jela?
Yeah, ilishikwa
Mm.
kuna raia iko inaitwa Chemirmir, ilikuwa ina dedisha madha wazee jo.
huko on some murder. Chemirmir,
Usikii ilienda States kudedisha madha wazee, ilikuwa inawekelea tu pilo kwa
Eh.
Pilo.
kichwa. Kwenye Chemirmir, jo, Chemirmir iko nene jo. Ilienda jela ilikaa I think a few years ikadedi.
Juu ya nini sasa?
Pillow talk, eh?
Yaani ilikuwa inatatua watu wazee hivi.
Wa madha wazee jo.
Yeah, I'm like,
Kwanza hapo hawawezi kuachia.
Kwa retirement homes jo.
Hawawezi kuachia hapo. Hawawezi kuachia.
Yeah, so ilidedisha madha kadhaa hapo alafu ikabaki menini. So Kelvin Kang'ethe jo, mnachukua hii flight itakuaje jo?
mm,
Kuzi flight unajua hiyo time unaenda jela for the rest of your life.
mm, yeah,
Most probably unaenda kuwa kuna raha inaenda kukudinya rasa.
yeah,
Damn, that's
Like control your anger.
mm.
Mi ushinda kwa na watu.
Na huyu msee alikuwa state gani?
Walikataa kabisa afungwe hapa, si ndio?
Yes, ulidedisha na US.
Ulidishana huko hivyo, hawezi fungwa hapa.
Yeah, lazima ukuje huko jo.
Oh.
Yeah, alafu unajua hii gava vile ina kisrasa ya
Yeah.
And then Ruto ana insist jo abroad.
ile area.
Yeah, ana insist jo.
Ana insist jo.
Ana insist tuende huko. Sijui nini inamfascinate na kutuship out of this country.
Niko sure ali celebrate. Unaona hata wafungwa wanaenda. Si mnaona wafungwa wanaenda ng'ambo.
Yeah. Alafu unajua siku za kwanza ndio utapata raya maybe iko Kamiti kwa afadhali America. Unaenda pale jo.
Huko hapana. Huku hivi the only
America I think ni financial crime afadhali America.
Yeah.
Hizo medium security.
Security, yeah, plus, yeah. But hizo maximum hizo ni noma.
Hizo maximum. Utajua ujui nyanyako jo.
Hapa hivi mazee, the only thing utakuwa na fight nayo ni chawa. Utaambiwa tu usiue chawa, usiue nini
Hizo vitu tu kama kunguni, alafu food unajua.
kongoni hizo tu, yeah. So na food, yeah.
Hapa nini inakuwa ni hanga jo.
Yeah.
Wakenya uliaga tu njaa.
Yeah.
Mm.
Umepewa supu na ugali.
Mcheki ni nini Japan.
Mm.
Yeah.
Mm.
Chakula ya jela.
Ah, zizi, sijacheki.
Kai.
Yeah.
Yani
Siniambia you should be locked up.
we my nigga, like ungekuwa yani ka ni vile tu some of the stuff they eat ni vitu mimi mwenyewe sipendi.
Yeah. Japan were different. Japan is different. Yeah.
But ukiona food ya wafungwa inakuwa prepared.
Mm. Mm. Mm.
Kai, hata wase nini huku nje food yao haikui poa, tengenezwi vipoa hivyo.
Yeah.
Mm.
Kuna msee yani kazi yake ni kukam kuinspect wale wase wanaenda ku prepare food.
Mm.
Wa make sure kucha zao ziko poa, wamevaa sijui hizo gloves vizuri, alafu wanaenda wana prepare food.
Oh.
Food ikisha kuwa prepared inawekwa kwa sahani, zinawekwa kwa meza hivi. Alafu zinafunikwa vizuri. Alafu sasa ndio mnakuja unachukua yako kama umeishia.
Kidesign tu kama super.
Ni kaa super yani.
Okay.
Yeah.
I think hizo ni zile countries za kurehabilitate. Because I think Europe na Japan ni countries za kurehabilitate.
Yeah. Kurehabilitate.
Mm.
America ni country ya kupunish.
Ya kupunish.
Mm. Ya kueliminate.
Unajua?
Yeah.
Mm.
Yeah. Ile ni kupunish.
I think kuna ingine pia ni ya kupunish.
Yeah.
Like Buddha utakuwa ukiamka kila siku unapiga nduru jo.
Mm. Mm.
Mm.
Huko nilifanya nini?
Mm.
Like hii raya iliachwa na dem jo.
Oh.
Rest in peace to dem. I think akotoa Margaret Mbitu. Sa dem amekuacha, unadedisha dem aje? Like Buddha jo. You know kitu msema jo, control your fucking emotions bana.
Yeah.
History ya siwezi ishi bila wewe, unaweza ishi bila yeye jo.
Bila yeye.
Mm.
Ukizaliwa ulitoka kwa nyese ya madhako ukiwa solo.
Yeah.
Unaweza ishi tu.
Na utaenda most probably You'll die alone. Ni very few people who die together. Najua kama ira ikiwa kwa ile ndege nitakuwa, I want to die with other people.
Mm.
Unajua?
No.
Otherwise the probability ya kudie solo waga very high.
Mm.
So lazima ujue hii story ati siwezi ishi bila wewe.
Ni hayo. Mm.
Taishi bila wewe because that's the worst thing to your life. Unajua hivyo?
Mm.
Like you guys, wacha niwapatie story fulani haitawabamba.
Mhm.
Like one of us might end up burying three of us.
Mhm.
Unajua hivyo?
Mm.
Reality ya life. You don't want to talk about it,
Hivyo ndo life ikuwa.
Mm.
Yeah.
but that's the reality.
Ah, hivyo ndo life ukuwa.
Like sitakangi kuhabari but
Yeah.
Mm.
mtanisamehe.
Yeah, but unacheki, that's hiyo ni the reality of life. Na I think ukishaanza ku understand vitu kama hizo,
Yeah.
Mm.
kutry kudedisha dem ama chali jo na kuacha, cause wase tusibonga ni kama dem adedishage watu, madem dedisha
Je, amekuacha je.
Yeah,
watu.
Mm.
ulilisha.
Hiyo ujinga ya ati mtu anataka kukuacha, kwani we ni nani?
Mm.
Ama dem unapata dem anadedisha raya juu ulicheat, kwani nyese yako iko na nini
Yeah.
You guy unajua ni vile wajazoea ma heartbreak.
lakini?
Inafaa wabonge na raya kaa sisi.
So, experienced.
Experience jo. Heartbreak zingine serious.
Yeah.
Zile mako umepata dem na raya jo. Na raya iko blessed vile inafaa jo. Mako unamuuliza unakunywanga soda gani? Jo, unaona hapa hata nikijam it is over. Kama hii raya shadows na yeye sasa.
I think hiyo nini, I think ni kitu tushaisemaga.
Tony. Yeah.
Reality ya life ni kuna raya out here richer than you
Mm.
Mm.
with a bigger dick than you.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Yani raya iliblessiwa.
Mm.
Yani mpaka hata ikiamka asubuhi iko tu I'm blessed.
Yeah, there's a Drake.
Yes. Ona mkaga pale uko like, is this a blessing really?
Yeah.
Eh?
Yeah, so lazima ujue ukishajua hizo realities.
Mm.
Si unajua tulikuwa tunajienjoy kitambo.
Mm.
Wadosi hawajui kumangana.
Yeah.
Nimejua jua huku nje jo. Huku ni kubaya jo.
Ni kubaya.
Wadosi ndio wabaya.
Yeah, huku ni kubaya.
Eh.
Mm.
Tenga demu yako amechangodha.
'Cause wengi unapatanga maybe childhood yao hawakufanya zile vitu si tulifanya.
Mm.
So sahii wako na do, wako na every resource.
Yeah.
Unajua si mko mnang'ang'ana.
Ah. Tunang'ang'ana jo.
Sahii wao wang'ang'ani, wao wanaambia tu we kuja tuende Mombasa for a night.
Yeah.
Ah.
Amejipanga na yeye vibaya yani.
Mm.
Yeah. Demu yako anapepetwa hapo
Wewe unapewa.
Kwanza hii ya cost you guy inakuwaga uchungu jo.
Mm.
Si nilikwambia ile dudi yangu ile.
Yeah, iliendaga kulia kwa gate.
Ile nakulia kwa gate jo.
Mm.
Members only.
Yeah.
Members only
Only.
Yeah.
jo.
Na msee
Members only jo. Dema kwa huko jo. Kochi namwambia hapo huwezi ingia bila kadi.
na watu wameingia.
Ati usiponifungulia mlango.
Sasa ni members only na huko hivyo member ndio anapewa.
Kuna yeah. Yeah, kuwa dismembered you guy.
Yeah.
Kuna best yangu
Guy, watu wanajionea jo.
dem yake alipatia dem yake camcorder. Aende nini job trip Coast you guy.
Mm. Mm.
Si dem amemrudishia kamenjejo. Alafu hakuwa IT literate you guy. Hii dude pia ikaenda ikapiga picha zake some whatever place alikuwa ameishia, sijui hapa, sijui kama ni Uhuru Park. So akienda kusave jo. Ai!
Anashindwa iko nene.
No, this is not me.
Kwani
Yeah, no, no, ni dem, lakini mi simkunjangi hii design. Kumbe dem alikuwa na raha ingine Coast you guy. Eh? Sasa alikuwa naenda tu next, next. Nako kwa cyber na inamlipisha 20 bob per day.
Na huwezi acha kamera, unajua hiyo? Lazima ulipie je.
oh shit.
A heartbreak.
Inakuanga ni serious.
That's a
Hata kuna raha yangu bado ilionaga nini?
Hiyo ni cyber attack you guy.
Alionaga nudes.
Yeah.
Alionaga nudes za demi yake you guy.
Yeah.
Eh.
Raya beshte yangu wa huruma.
Eh.
Watu wanamvutia. Umeamua kuleak picha za manzi yako.
Mm.
Anasema picha gani jo? Kumbe nudes jo. Kumbe demu alikuwa anacheza na raya nyingine. Na ashatumia mpaka hiyo raya nudes.
Nikajam nikaweka.
Hiyo raya nyingine. Na hiyo raya kazi release kama hiyo raya bado inakatia ode. Raya imetulia, mimi niko na mtu wa nguvu.
Unazipata.
You guy raya karibu ilie jo. Alikuwa anazicheki jo, sasa mabeshte wote wanaziona, mwambie, "Hey, mahali inakuanga sawa buda."
Raya zina.
Jo, madem you guy wako na madharau.
Na raia zinakuwa
Jo, unaona nudes za mtu wako jo online.
Mm.
Mm?
But more than that, I think hiyo reason tunapatiana hizi story ni kwambia wase tu zoea vitu kama heartbreak.
Heartbreaks ni kawaida,
Zoea.
Mm.
Alafu
especially kama umefika age ile ushapita, 'cause I think ile area waga noma waga ni hapo ma 18 19 hapo maza, hapo ndio mtu feel nikaa hawezi ishi bila huyu.
yeah, 19, 20, 21. World inaisha. World inaisha.
Mm.
Hata kudishi mazee inakuwa ngumu.
Yeah.
And then ukishafika hii ai buda.
Yeah.
Na ukishafika matati huko, azoea tu. Unajua
Unazoea.
Alafu
kuna raia ingine tu itakaa iko na do, iko sawa, iko na hizo matrip, unamwachia tu kiroho
Yeah.
Na
safi.
Yeah.
unampisha njia.
Unamwachia tu
Unamwachia tunamwambia buda boss, sasa kama ni hivyo,
Mwenye
kaa ni hivyo.
wewe chukua tu huyo mtu, nitafute mwingine.
nguvu mpishe.
Tafuta mwingine.
Kuna mwingine pia.
Hata unatafuta tu dem mwingine unamwambia tu live.
Mm.
Ukipata mtu akupeleka Mombasa, mimi sitakuzuia. Sioni nikikupeleka huko. Unamwambia tu kiraya.
Ile you wear your heart on your sleeve, eh? Unafungua tu roho mapema.
Juu unajua kuna raya you guy zinakuja kazi umepatia dem hata nini flight. Na date ya kwanza jo.
Yeah.
Dubai jo.
Na hizo ndio vitu nimekuwa nikiona siku hizi online.
You.
Tukawezi nilipia flight sijui tunafanya naye nini vitu kaa hizo.
Yeah, nilichekia hata kuna dem fulani,
Ziko mingi sana.
Si ndio?
she's an actress, eh? But the acting was not that good kwa hiyo. Sitamtaja, but alikuwa hapo like, this guy tried to buy me a Vitz. Sijui what. Vitz siku hizi ni expert, buda.
Ni expect. Ni 1 point.
Kashafika 1 point.
You guy
Oh, kashafika
Yeah,
ni 1 point.
mita. Na mbona anaringa you guy na nikagari kapoa aje?
kashafika mita na. So alikuwa anaongea hapo, alafu nashindwa hizi ni raha gani siku out here zikibaia madem gari.
Mm.
Unajua ngono kitu fulani ni demu mademu enjoy ngono, unajua?
Kwani no uja afford in the first place?
Mm.
So sikulipii kitu si wote tunaenjoy. Na kulipia kwa nini?
Mm.
Mm.
Sisi nikitia tupo langu ndani ya tupo lako si utafurahia? Hakuna kitu na nini. So nashindwa na hii ujinga.
Mm.
So kuna mafalaka hizo zile zinaharibu the pussy stock market kabisa, zinaiharibu.
Mm.
Cause me
Na wako wengi you guy, unajua dudes kama si tuko single na tunajionea.
Unajua siwezi ku against msee kunini.
Unatendewa Kiibrania.
Tunatendewa mbaya Kiibrania.
Kuko against msee kubuy dem whatever, peleka ma flights nini, but hiyo isikuwe ati ndio reason ndio uweze kaa hiyo
Mm? Mm?
Yeah.
ndio reason, then you are a loser.
Mm.
Yeah.
Mi ile design tu wenyewe umelike dem, maybe unataka kumtreat, that's hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Yeah.
But kaa condition ni lazima ni gong.
Mm. Kuna raia zinakuwaga hivyo, zinakuwaga huyu nataka nimpeleke Mombasa.
Kuna hizo raia kwani umeshindwa kumuongelesha buda?
Mm.
Kiswahili ilipotea.
Yeah.
Muongeleshe tu vizuri. Hata kuna wengine hata hutamwambia na maneno mbili.
Yeah.
Mm.
Maybe pia yeye amekulike, huwezi jua.
Pia anakudai.
Yeah.
Pia yeye anakudai.
Kuna nyana kati ya raha pia siku hizi, si ndio?
Mm.
Buda.
Yeah, siku hizi wanakatia.
Yeah, siku hizi.
Mm.
Yes.
Oh.
Wako wengi wala wanakatia raia.
But ukienda TikTok,
Mm. Mm.
yani ka saizi bado ningekuwa 18, niende TikTok naweza kuwa depressed yani.
Mm. Mm.
Unaona zile vitu mademo anataka before, alafu ni hiyo age ya hiyo time.
Yeah, wana tu vitu za ajabu. Yeah. Siku hizi waraya sipati nyese kaa kitambo.
Juu siku hizi kwanza ile kitu yenye inasumbua you guy ni phone.
Mazee ni ngumu.
Mkianza tu conversation. Hey. Niko na tao 7 nataka simu ya 30K. Hey. Niongezee 23 unaambia madam. Wow. Hey, 23K.
Sunamtolea zile za Missy Jordan.
You guy wote wako hivyo.
Mi hakuna 23 nakupea.
Juu wanadai phone wote.
I don't do three
Azi.
You guy wote wanadai
like that.
Yeah, azi.
phone. Na si ati ni phone ya bei rahisi.
Mm.
Phone ya kiraya kuanzia ma 30K 40K huko.
Sasa inasemekana nini? Na ni worldwide. Maboi wengi wako under 30 hawapati ngono vile tulikuwa tunaiget. So inabidi jo uende tu utafute ka kienyeji, ukaoshe, ukatandike, alafu ujue kakishachanuka katakuacha.
You guy kwanza hako
Katakuacha.
Yeah. Zizi.
ukishakatandika.
So at least utakuwa umepata kitu jo. Yeah.
Yeah.
So unakaosha tu vizuri, unakaficha from
Uto tunakuachaga na ubaya.
Mm.
The
alafu eventually ile katakuwa like, hi guys. Unajua tu, it's over, man.
You.
It's over.
Lakini unajua uzuri ya mtandao you guy.
Eh,
Siku hizi unaweza pata ka kienyeji ukiwa Nairobi.
Yeah.
Juu TikTok anamwambia, niko Narok, unamwambia, oh Narok. Oh, si unajua hakuna ndege za kutoka Narok.
eh.
Tunajichocha, flight kutoka Narok ni ngapi? Unajichocha. Kama hakuna ndege kutoka Narok tu bad. Nilikuwa nataka ni
Panda zile inaitwa nini? Tule tusako.
Ni zile za Mai Mahiu you guy.
Yeah. Hizo za Mai Mahiu jo.
Eh.
Anakuja.
Tuko twingi, alafu kuna tukienyeji pia huko Maocha siku hizi tunajua kujitengeza.
Eh, pia nini?
Yeah, siku hizi wanajua.
Internet. Internet.
Yeah,
Siku hizi
Internet.
internet inasaidia.
wamemezia filters.
Eh.
Juu kuna raya moja bado aliangukia Kenya kamejieka filters serious na nika kienyeji jo. Yule alikacheki jo kwanza alishtuka.
Oh.
Juu picha zake zote zilikuwa ni filter jo. Ni light skin.
Eh.
Oh.
Ni light skin yani. Hii raya jo ilikuwa inaona imeangukia.
Eh.
Nilimcheki you guy.
Eh.
Kalikuwa dark skin fulani.
Kalikuwa ka dark skin fulani. Na si ka dark skin ati hivi hivi, ni ka dark skin ka keraya.
Eh.
Kana zile pumps za kupaka mafuta you guy jo. Na alikuwa amekaita Java jo.
Oh. Kuzio ni kitu moja ile najuaga like inaitwa nini? Kuna kuzi story nimesikia mademu wa Kenya wakisema juu yake, juu ya colorism, eh?
Kuna raya bado utaka madem light skin, najua hizo zikosangi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna sisi out here wale hatujali the skin tone.
Mm.
Mm.
As long as the vajj is darkish, you guys tuko iko nene, unacheki.
Yeah.
So cause hiyo sijai understand history ya
Hiyo ya kutakata.
Hiyo raia ilikuwa inataka hiyo ngozi.
Mm. 'Cause mm.
Alikuwa anataka light skin. Akasema huyu dem, huyu
Huyo alideserve kila alipata.
Yeah, huyo alideserve.
ananidanganya ati ayu.
Alideserve. Ukianza kujudge dem juu ya skin tone kwenda huko.
Mm.
Yeye alikuwa anajua dem ni light skin because picha zake zote zilikuwa ziko na filter.
Yeah.
Za kiraya.
So ilikuwa nini? So hii raya inaitwa Kelvin Kang'ethe. Kuna watu wanaitanga Kelvin, wengine wanaita Kevin.
Mm.
Mi kile nakutakia tu ni uende udinywe rasa huko.
Mm.
Ulifanya kitu ya kipumbavu.
Mm.
Kwenda kabisa.
Huyo dem alikuwa Mkenya, si ndio?
Hakuna.
Dem alikuwa Mkenya jo.
Yeah.
Oh.
Alikuwa Mkenya jo.
Mm.
So tukirudi kwa story za Kenya jo, hii ndio story jo imenishtua kabisa jo.
Mm.
The first case of monkeypox imepatikana hapa Kenya jo. So monkeypox ni kama inaitwa kwa nini, chicken pox on steroids.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm. Pro Max, you guy.
Ni kama chicken pox imegone some monkey shit.
Oh, some monkey shit.
Yeah, jo.
Na si ile
Yeah.
So unatoa hizo ma pimples bado?
unakumbuka.
Ma pimples zinatokea,
Oh.
Mm.
alafu ni infectious, design ya ni contagious kabisa.
Mm.
Design hii raya ikikaa chini na wewe,
Mm.
Mm.
alafu ikugotee
Mm.
Mm.
Unapata.
unaiget.
Contact your skin.
Alafu apart from that pia ni airborne, si ndio? Hii raya ikikohoa pia, 'cause
Mm.
Mm.
nika ina infect the whole system jo. So ikikohoa iko na vaccine, lakini mimi sitaki vaccine jo.
Lakini iko na tiba.
Mimi nishachukua vaccine ya nini jo, corona jo.
Mm.
Sitaki vaccine nyingine.
Ah.
Mukumbukaga jo, kwanza nichukue vaccine ya corona ndio naweza kuumwa na mgongo jo.
Mm. Oh.
Sitaki story za vaccine nyingine jo.
Mm.
Oh, mi vaccine unajua sikuchukua.
Ya corona. Wewe nazaka kuchukua.
Mi nilimaliziwa ile
Niko sawa.
Wewe
ya
Wacheni
ulichukua?
'Cause
kunimulika.
zi.
Nilichukua.
Eh?
Nilichukua.
Si.
ah,
Si wewe peke yako, ni watu wengi sana. So kuchukuaga?
Eh.
Mimi nilimaliziwa na ile ya mapua.
mm.
Hapo ndo nilisema, ndugu.
Hiyo ni test,
Eh.
Hiyo sio test ndo nilikuwa nafanyiwa.
si nini.
Mm.
Wakasema nini? Mimi sina COVID.
Onega, yeah.
Mm. Ukaamua ndio hivyo sasa.
Mi hiyo test ingeweza, 'cause mi lazima ningepuke unless
Mm.
Oh.
sijadishi.
Mm.
Yeah.
Gag reflex yangu.
Haukufanyiwa hiyo nini?
Mm.
Walikuwa wanaingiza hiyo pamba kwa mapua, wanasema wanataka ile sijui nini iko kwa nostril.
Yeah, nini Hiyo kitu ikuwa ina make sense 'cause unaniambia nioshe mikono, alafu unaniambia ni utafute hiyo kitu lazima ukuje mpaka huku ndani.
Mm.
Like what the hell?
Mm.
Kama naweza ipata through, 'cause mimi nilikuwaga stressed hiyo time tu. Yeah.
Mm.
Nilikuwa stress. Mimi nishaipatanaga story ya like the worst thing ile nishaifanya jo, ni hiyo time nakumbuka vile COVID ilianza.
Mm.
Kuna siku jo sister in law jo ashadunga jo, iko zile jo sinipitie huko kwanza si jo. Kila mtu ajilinde. Unacheki. So unakaa chini unacheki ilikuwa bullshit. Walifanya tukaogopa.
Yeah. 'Cause
Mm.
Tukachukua mavaccine hatujui ziko zinaanzia wapi.
yeah.
Mm.
Kuna mpaka raha siku hizi juu ya vaccine kuna raha tu utembea tu ina dead. Ni juu yeah.
Yeah, kuna dudes, kuna kama mtaa,
Nimesikia watu wengi wakisema zina affect jo.
Mm.
there are three cases of death where wase young people wamedoze.
Na kuamka, si ndio?
Yes, anapata hizi ma brain aneurysm. Like unapata
Oh shit, yeah.
Mm.
zimekuwa hizo cases zimekuwa kibao.
Yeah.
Sasa nyinyi mnafaa kuwa proud. Nyinyi mnafaa kumtembea sina vaccine.
Zimefaa kuwa kibao.
Kuna msee hata mahali naishi, caretaker fulani,
Mm. Mm.
Mm.
ameenda brains, au ameenda hizo zinaitwa MRI.
Mm.
Mm.
Yeah.
Juu macho yake moja iliacha kufanya.
Mm.
Kaenda hosi amepata sijui kuna nini damu kwa brain.
Mm. Mm.
Mm.
Sana sana hizi vitu za pressure among nini young people zimeongezeka.
Yeah.
Mm.
Mm.
Like kitambo ningeita conspiracy theory, but sahii nimedrop the conspiracy.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Hiyo vaccine haikuwa good.
Naona ai kuna msee alitumia hizo vitu naona. Alafu jana nikiwa kwa internet, walikuwa wanasema they told us ati in the next 3 years wale wase si vaccinated we won't be here.
Mm.
Alafu akaachia hapo.
Mm.
Yeah. Wacheki alafu cause mi unajua sikuwa na plan kuchukua hiyo shit.
2019, it's 5 years.
Mi nitakuwa honest.
Huko atakuchukua hiyo AstraZeneca. Mm.
Sikuwa nataka kuichukua.
Mm.
Mi mtu alifanya nikaichukua ni wife.
Mm.
Cause wife I think alikuwa anafaa kutravel, sijui aende wapi.
Mm.
So vile aliichukua, alafu najua tuko na mtoi, sasa akaniambia, oh, just take it because of the kid, let's protect the kid. So I was like, ah shit, wacha niende. Nikachukua hiyo shit, but I was not planning to take it cause nilikuwa najua zote mbili, cause nilikuwa najua hii shit, first of all immune system yetu
Mm. Ulichukua tu jab moja ama? Eh. Mm.
Mm.
ni better than wale wase, cause wale wase obese, hiyo obesity ni mbaya sana.
Mm.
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 Hata diet.
Na ina iko ina, alafu diet yao,
Yeah.
Mm.
Mm.
vitu akuli vitu organic nini nini, so ilikuwa more bound ku affect kutushinda. Mi nikachukua ile raha yetu itwaga Richi, haikuchukua.
Mm. Mm.
Alafu kusikiaga reason ya Richi waga simple, yo tichioga So alikuwa nafikiria akichukua hii kitu alafu ifanye akae a few days in bed, he won't work.
Mm.
Kuna hiyo Moderna iko inakutandika unakaa kwa bed.
Yeah, Moderna
Inakutandika una
Mm.
ilikuwa
Yes, that dude didn't take it.
mm.
Eh.
I took that shit. So nataka kuniambia nichukue ya monkeypox jo. Mi sitaki ya monkeypox.
Sitaki kuna kamsee fulani TZ.
Lakini hakuna vile unaweza zuia bila hiyo vaccine.
Zijo, ukipata na raha iko na hii shit.
Eh.
Mm.
Alafu hata ukishatibiwa kuna kitu yeye niko nasema, unaambiwa
Mm.
yeah, ni kwa symptoms.
lazima
Walikuwa nasema first of all nini, it can be spread through touch, kissing or sex.
Ngoja.
So you single dudes.
Mm.
Eh.
Alafu nini, wear well fitting mask around other people. Hizi ni kama uko nayo.
Mm.
And then stay at home until all scabs fall off and a new layer of skin forms. So at some point
Sikia hiyo.
So ni kutulia.
kuna place unaanza kushed.
Eh.
Kaka nyoka.
Aya ya.
Mm.
Yeah.
Unakuwa na ngozi mpya.
Mm.
Yeah.
Hiyo ni serious mbaya manze.
Yeah.
Hiyo ni serious.
Alafu unajua sasa if it's spread through sex you can.
Mm.
Alafu unajua
Mm.
Nini?
hata kama uko in a relationship alafu pate monkeypox.
Mm.
Mm.
Unajua unaishuku.
Mm.
Hii ilikuwa in contact gani?
Gani?
Aligoteana ama alisalimiwa you guy?
Eh? Eh.
So kuna monkeypox na stress.
Tricky sana.
Mm.
Alafu pia unajua vina affect skin pia huwezi nyonga monkey.
Haiwezi nyonga monkey.
Huwezi nyonga. Unapata blisters kwa nini?
So inakuwa like yeah, jo umetandikwa nini. So monkeypox iko
Eh.
Yeah.
Kenya.
Mm.
Alafu unajua vitu kama hizi kile unikatiaga ni na third world countries ni ile trace, kutrace hizi raya, 'cause kuna hii raya inasemekana di inaitwanga ni patient zero.
Mm.
Inakuwa ni patient zero, si ndio? Ile raya ya kwanza itangwa zero jo.
Yeah. Zero.
Hii raya ilikuwa ina travel ati from Uganda to Rwanda
Patient zero.
Mm.
but via Kenya.
Why?
Niko like why buda jo, kuna places Uganda na nini zinashikana border.
Mm. Mm.
Wewe unakujaje na hiyo ujinga? Alafu sasa imeaffect wa Kenya wangapi?
Mm.
Wale wametravel wakakuja, because of course hautajua, utapata na hii raya.
Mm. Yeah, imeshasalimiana na wase kibao huko hivyo.
Alafu
Alikuwa hiyo area ni wapi? Na huko Western ama Kisii ama wapi?
I think maybe ilikuwa Western, I think.
Eh,
Oh, haijafika Nairobi.
Wacha tuone jo hii statement.
juu hizo maeria za Ocha unajua watu wakuwa salimiana salimiana
Mm.
Zi usikii jo hii raya jo, unajua place imepatikana?
kiraya sana. Mm.
Iko na travel hivyo, but hii raya imepatikana Taita Taveta jo. So try to imagine the amount of damage. Because siko wrong, si Taita Taveta kwa coastal areas.
Yeah.
Kenya, Uganda ziko wapi? Si lazima iko ilipitia Busia ikikam hivi.
Mm.
Mm.
So hiyo imepita mpaka na hii jo.
Eh, amepita mpaka na hii.
Ah, hii raya jo.
Alipita hivi akienda hivyo mpaka Taita.
Mm.
Eh, hiyo ni serious you guy. So hii dem Taita akinigotea jo you guy naondokea hiyo story.
Of which
Mm.
Mm.
Okay, sawa.
Jaro ukibonga hivyo inakumbusha.
Mm?
Eh?
Mm?
Sikia raya. Inatoa za ovyo ati dem Taita ki.
Eh? Eh.
Kwenda huko iga. Utaamka haraka kama umefurahi mbaya.
Yeah.
Ai, guy jo.
Yeah.
Cause
Wewe vile ushaniambia hiyo ugonjwa ni noma, monkeypox. Wacha tuone mahali itatufikishia.
Ega ni monkeypox jo. Avituka hizo ushtua jo. Usha notice jo, every time unafikiria Ruto amekustress enough jo.
Yeah.
Nature iko z, I'm here.
Yeah, iko Z, yeah.
Eh, serious.
Yeah, kuzi some nature shit.
Serious ni kama kuna time ya Obama nini ingine ilikamigi Kenya. Inaitwa bird flu you guy.
Mm.
Eh, you guy ilikuwa imeniingiza baridi juu mimi
Yeah.
Mm.
nilikuwa raya kulorenge kwa street. Raya zilikuwa zinaniambia weka umekula hizo mguu za kuku, weka ukijua bird flu jo. Watu walituingiza baridi.
Baridi.
Hao wamadha wote walifunga job hiyo time ya bird flu.
Eh.
So but tukibonga juu ya vitu zina happen kwa hii dunia zile hazinibambi ni wacha to go back to the Olympics, eh?
Mm. Yeah.
Kuna kuwaga na hii ngoma moja ilikuwa ni ngoma ya Morgan Heritage, where is the Black Man's Paradise. Kitu nikatia ni we live in a white man's world, eh?
Mm.
And since we live in a white man's world, kuna bullshit mobs zilio happen juu wazungu wamekubali. So mnajua kulikuwa na hii headline jo, boxers previously barred from women's events will fight in Paris Olympics.
Mm.
So kuna Algeria's Imane Khelif and Taiwan's Lin Yuting were disqualified from last year's Women World Boxing after failing gender eligibility tests. So these are dudes pretending to be women.
Mm.
Saizi na fight Olympics.
Mm.
Of course hii raia inaitwa Imane Khelif ilishinda.
Mm.
Ilichapa joka dem fulani joka anaitwa Kelly Ann Harrington, joka white girl, joka litandikwa jo.
Mm.
Because this is a dude.
Eh, lazima. Eh, mwanaume.
Alafu hii kitu mi sijali. Wacha itwe discrimination, but inafaa kuwa very simple.
Mm.
Wewe umetoka Kenya jo.
Mm.
Umevaa gloves zako. What's your name? Wewe ni jina ya dem.
Mm.
Unasikira haya ilikuwa na deki. Kataa.
Mm.
Make sure ume make headline. Ingia mpaka kwa ring. Alafu kabla fight ianze, unatoa gloves zako unaziweka chini.
Mm.
Yeah.
These dudes are transgender. Wacha tuanzishe a whole transgender department.
Because that's not a
Unajua two dudes
Mm.
Mm.
with vajayjs kazi sha transition. Saizi unapata kata raya bado iko na deki
Mm.
Mm.
juu inajiita dem, imetokea pale na kutwanga.
Ah.
Mm.
Oh, ni wale hishi
Mm.
Yeah, raya na kutandika mbaya,
kiraya tu hivyo.
Sijui ni dem gani mwingine.
I identify as.
Mm.
Yeah.
ina identify as.
Mm.
So sasa but check hiyo story ya bus.
Identify. Eh.
Ati I'm a bus but I identify as a train.
Eh.
Yeah. Ndio ujinga.
Hiyo upuuzi.
Kuna
Yeah.
Kwa hivyo hata hajato si ati ako na mbili kiraya.
dem no, ni ile
Z ni
Eh?
wanachukuaga those ni hormones whatever.
Mm. Mm.
Mm.
So anamea boobs alafu anaanza kuget features
Anamewa
Ah.
za today.
za dem dem, lakini bado ananalinga.
Lakini bado ako na analenga. Ah, huyo ni chali.
Kuna dem ashaifanya hivyo, nishaicheki clip.
Huyo ni chali.
Mm.
Ni dude enye ali sign up for rugby team.
Mm.
Yeah.
Si of course, si ni the white man world lazima wamekubali.
Mm.
Mm.
You guy alispia dem mwingine, you guy.
Mm.
Alienda hosi.
Mm.
Sinakwambia leo unatandikwa.
Unajua lazima uingie tackle.
Eh, umwingie mabega. Wa.
Guy alitackle dem. I think she
Yeah, hii.
Unajua madem ndo wataumia kwa hiyo story.
broke some ribs.
Madem ndo wanaenda kuumia.
Sinakwambia, so hii kitu the rest of the world has to stop it.
Mm.
Tunajua vizuri kabisa kwa sababu ujinga imefika mpaka Algeria jo.
Mm.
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 Yeah, hii kini kifala kilichapa udem
Eh.
Mm.
ni Imane Khelif Algeria jo.
Ni kia Algeria. Mm.
For the first time niko is Sharia law.
Mm.
Like this is like hii ni nini jo?
Eh?
Like hii ni dude ina fight dem.
Mm.
Mm.
Yeah.
Unacheki like unajua it takes sisi wale non boxers.
Mm. Yeah, yeah.
Unacheki?
Mm.
Mm.
Sisi wale hatujai fight kama dude. Sisi ndio inafaa kuwa like ni aje mwafu?
Mm.
Ah, poa jo.
Yeah.
Hii kuna vile kuna udem alikuwa anafaa kufight Claressa Shields ame pull out jo.
Mm.
So sikuja pigane na Clarissa.
Mm.
Jo, kabla nipigane na Clarissa jo, wacha nicheki jo.
Ai,
Unaona na cheki niko like buda jo sikuji jo. Ama dudes kama hii
Maybe mtandikane.
Mm.
Like yeah,
wana identify kama dem.
eh.
yeah.
Hawa wawili
Mm.
Mm.
wote enda wa fight nani? Wa fight
Eh.
Mm.
Wacha wapigane wenyewe kwa
MMA.
Mm.
wenyewe.
Z wapigane MMA.
Mm.
Ule dem anaitwa nani? Ule dem kwa naambia jo.
Amanda.
Amanda Nunes.
Amanda Nunes.
Waende na Amanda.
Yeah.
Yeah.
Yugo Amanda atachapa hii raya, itaenda kutafuta deki the next day.
Mm.
Iende MMA, waachane na boxing. Unajua boxing inakaa na rules mingi.
Yeah.
Mm.
Mm.
Pale ni
Ni kushikana na kupigana.
Like wanafaa kupull wale wase wako na that level of testosterone.
Amanda atakupiga.
Yeah, wa measure the same
Yeah.
Because
way boxers are measured. Hii ni height fulani, hii
hii ni heavy, hii ni light,
Yeah.
ni heavy, hii ni yeah.
hii ni nini, yeah.
So waget tu wase wote wale wanataka kutransition, wapimwe weight.
What?
Mm.
Watengenezewe yao.
Yeah, we're looking for a match for you, like hold on.
Level. Mm.
Mbona
Yeah, get.
Yeah.
wasikue transgender na transgender tukiraya?
Si hiyo ndo tunataka jo.
Yeah.
Eh.
Like dudes mbili, hakuna mtu ataiwatch.
Because unajua raya kawaida anaweza piga dema muumize.
Lakini hawa pia hakuna mtu ataiwatch.
Eh.
Unajua kila source hawigi na sports.
Mm.
Mm.
Sports ulipa juu watu wana watch.
Mm.
Ushachikigi ujinga ati oh we want women to be paid as much as men
Mm.
Mm.
in sports.
Mm.
Haiwezi happen
Mm.
Mm.
juu games za madem haziwatchiwi kama za men.
Yeah.
Zama, yeah.
The same way kile mtu tamaga last time jo nilileteaga shida jo. Zagula ni best yako jo. Mchekila nilikujia jo Anyiko Owoko jo.
Mm.
Vile nilisema the same way hauwezi ingia porn kusema I want to be paid like a woman.
Oh, niko. Mm.
Ndama kwenda huko.
Yeah.
So porn madem ndio lipwa.
Mm.
Na so amekama waka accept like the highest paid porn actors ni madem, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
The same way the highest paid athletes ni machali.
Machali.
Ciao.
Hizi raya za transgender zitakuwa the lowest paid, itakuwa guaranteed, zitakuwa
Eh. Na unalimwa na upatiwi do
Mm.
not a limb.
yako. Eh. Imagine jo.
But sasa hizi zinafaa kupigana na Amanda Nunes jo. Kama we ni dem, pigana na Amanda.
Mm.
Uchiki vile siku hizi
Because actually I don't even know why wanakubalisha. Because unajua like Semenya unajua vile walimpatia hard time.
walimkazia.
Mm.
Na ni dem, unajua Semenya ni dem, ni
Jo.
Mm.
vile tu
Ni dem, ni vile
Mm.
Mm. Kuna wale mademu
ako na high testosterone.
Mm.
kuna wale mademu waga tu hivyo.
Kwa blood yake iko na high testosterone.
anaweza
Yeah.
Unaweza kuvaa mbaya.
kuvaa mbaya.
Eh, hakuwa analenga.
Na kuwa na nalenga tu
Alafu jo.
Ah.
mpaka nini kwanza ni Europe wali nini walisema like ilikuwa ni London Olympics, yes.
Ah. Wali ah.
Mm.
Walimpatia hard time.
Ah.
Alisema ni aje mpaka wakaanza kuintroduce hiyo ndio time walianza kuintroduce rules za level of testosterone
Mm. Mm.
Mm.
kama una try kufit into any sport. So mi nashindwa for even dudes, because kuna dudes iko na lot of testosterone.
Mm. Mm.
Yeah.
Are they allowed to compete with
Yeah.
Mm.
Mazee unaweza pata hapo kwa
Raya zingine.
Buda jo, sijui
unaweza jipata mazee sijui ulikunywa nini asubuhi mazee,
raya zingine?
Mm.
estrogen uko nayo.
si ndio nawaambia like Jeki.
Because vile Bob nasemanga like our nutrition now make us
Eh,
Yeah.
look big, eh?
eh.
Kunaweza enda nini jo, unaweza enda some sport Ama ni wrestling. Unajua kuna ile wrestling juu. Unapata ile raya unapigana nayo pia.
Mm.
Aye, ni
Mm.
Si the same thing nawambia saizi, sisi si ni maboy, si ndio?
mismatch. Yeah. Yeah.
But okay, kuna udem, ni dem fulani jo American jo.
Mm.
Mm.
To Claressa Shields.
Mm.
Mm.
Boxing.
Mm.
Sisi atuambia uingie naye, ukiingia we ni mjinga jo, ni hosi straight.
Mm. Mm.
Ni hosi straight.
Mm.
Eh.
Like udem atakupiga.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Mm.
Na dem kama huyu, udem kuna time amechallenge male boxers, yes?
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Dem kama huyu sasa ndio tunafaa kumtest na hii fala.
Mm.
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 Hii fala inajifanyisha dem.
Wacha apigane na hiyo.
Eh.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Na still itabidi tuangalie kama huyu dem anaweza survive. Because unaweza pata pia the fact iko na testosterone.
Mm. Mm.
But inaenda kufight, unajua madem wengi wale wanafight Olympic ni ma nini? Ni ma amateurs.
Mama Charles ya.
Amateur, yeah.
Hawajaturn pro.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, kiwapo kinatandika, kilitandika jo kadem jo fulani jo.
Oh, lakini hakumuumiza.
Yeah, alimtandika mbaya.
Yeah, hiyo shit niko na shida nayo kiasi mwa. Cause all the other sports unapata ni the amateurs are the ones who are eligible kucheza Olympics
Mm.
Yeah.
except basketball.
Yeah.
Mm.
Basketball sana ni raya za NBA zinakuja
Mm.
Eh, ni raya za
hapo.
Mm.
NBA.
Zinaishindaga every year.
Eh.
Si nani hata alikuwa kwa hiyo boat?
Mm.
Ilikuwa ina nani? Anaitwa nani? Alikuwa among the flag bearers wa US.
LeBron.
LeBron na Steph.
LeBron jo na ile Coco Gauff kale kadem ka tennis.
Eh, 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 mm, mm.
Hiyo cheki.
Although wali
Nani? And that's LeBron.
LeBron pia alikuwa ameenda kucheza hiyo Olympic
eh,
Yeah, yuko Olympics,
kweli.
wako huko, yeah,
yeah.
Ah.
wako
What? Na Steph Curry.
Yuko.
Sasa basi Sudan basi.
na Steph Curry.
Hiyo raya inaitwa Steph Curry, you guy.
Basi Sudan walijaribu jo. Kama walicheza na hizo raha.
Hiyo si
Sinakwambia, like Steph Curry
Hmm? Mm.
Yeah.
ni raya itakuwa hapa inapika chai, uipatie boli chape hivi.
Mm.
That's a 3-pointer.
Naendelee kwa kijaka tunaitanga kurudo. By the time anaweza kurudo jo ishaingia jo. Like ni raya, ile ni raya isiyo ya kawaida.
Yeah.
Mm.
Lakini ile ni talent. Unajua ile like so
Talent, yeah. Mm.
Yeah.
yeah, nini but nini wali hold it down tu. South Sudan.
Hao Sudanese hao si unajua
Hao ni
Wali hold it down.
wao hujiona kwa bake ai wanasumbuaga huku Kenya mbaya, yani wao
wadeli. Mm. Eh.
Yeah.
Oh.
wanajua hiyo ni kitu wao wanajua.
Yeah, walisumbua.
Wanamezea hiyo ni talent yao.
Yeah,
Ilisha 101 100.
100, yeah. Na tunangoja bado kuna vile wanaweza zake za
101 100. Na ni juu LeBron ilibidi achape zile zake za.
Mm.
Alafu kwanza ilipata ka fala fulani. Ayo, US wasiwaga ignorant jo. Kuna hiki msee kilikuwa, unakumbuka ulichekio clip ya kipandit fulani cha States.
Mm.
Nani Gilbert Arenas. I hate that guy.
Mm.
Si kuna sa, apart from Gilbert kuna fala fulani pia hata ikuwa inajua ati Sudan waseni warefu.
Na
Mm.
So ilikuwa zile za ati Sudan versus America, how tall are they? 5 foot 5.
Mm.
Buda unajua Sudan wewe.
What?
Eh.
Kwani huu ni msee wa wapi?
Ni ilikuwa fala fulani jo, alikuwa anaongea mbaya before zile raya jo
Eh.
Mm.
Ni
Sudan.
Eh.
6'8"
Eh.
Hizo raia waga.
average.
Sudan inakuwaga serious mpaka design.
I think your team is 6'8" average.
Mm.
Tuseme like, yeah.
Yeah.
Ushai notice hata wewe try kumagine jo usikie dem yako jo is cheating on you with a Sudanese.
Mm.
Unajua utakuwa worried, utakuwa, is it proportional? Hiyo ndio itakuwa the first question because
First, eh.
Yeah.
hakuna vile raya itakuwa that tall na deki kwa size ya kawaida.
Mm.
Kuna kuanga na raya fulani hapo waga like ni, I think ni 7 foot 9.
Mm.
Mm.
Yeah, zile raya zinasimamaga na nani?
Yeah. Yeah.
Na Shaq.
Shak anakaka mtoi. Like Shak iko. Alafu ati fala inauliza ati are they kuna some ignorant dude.
Shaka na kakaomena fulani.
Hata madem hiyo guy, hata madem hapa kile.
Eh, but kuna
Unajua hapa kile kuna tudem tumsudi.
Mm.
Mtu tall jo.
eh,
Mm.
Ni tu tall mbaya. So tunapelekana tu na hizo raya za kwao. Eh.
but kuna picha fulani na go round saizi ukiona it's the funniest picture ever kutoka Olympics.
Yeah.
Mm.
Mm.
So nini States walikuwa wanacheza na Japan I think.
Mm.
Alafu Victor Wembanyama alikuwa anagadiwa na kamse fulani kajap.
Mm.
Yeah, nimecheki.
Yeah.
Mse ni 5'5 ama
Eh, ni kadwa.
Ah.
si 5'5 5'5 ni tu mtu wa kawaida.
Hiyo raya ni refu.
Mm.
But Wembanyama akiwa hapa hivi I think ata nini atashindwa kuingia kwa hiyo mlango vizuri.
Eh. Eh.
So ukicheki kimseki na mgad
Mm.
Mm.
na mwangalia.
Yeah. Hiyo raya ya US iliongea mbaya ni Paul Pierce.
Mm.
Mm.
Paul Pierce.
Yeah. Iko imeongea mbaya before game.
Oh shit.
Mm.
Ati sasa sijui nini na sijui hata kama Sudan tu zile raya ni
Ajui wase wa Sudan poa.
Ni
refu jo.
Saa huyo msee na si ni msee amecheza bake anafaa kujua nani alikuwa
bigi.
Mm.
ule msee alikuwa akisumbua kina Jordan alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Dikembe. It's
Mm.
Mtombo lakini alikuwa msee wa
not Dikembe. Kulikuwa kuna Msudanese fulani.
kuna Msudanese pia.
Ule mtoi wake pia sahii Manute.
Kuna Manute Bol.
Juu mtoi wake saizi anacheza huko hivyo
Yeah, Manute.
Mm.
pia. Na huyo mtoi wake I think ni mrefu kushinda mtoi wake.
Mm.
Manute Bol.
Alafu najua imenikumbusha jo kitu moja jo nishailearn juu ya the South Sudanese. Sijui kama waliachaga hii technique juu ya war.
Mm.
Hiza jo nimewarudisha jo hapo jo.
Mm.
South Sudanese kwa culture yao kulikuwa na kitu inaitwa jelqing. Unajua jelqing ni nini?
Ni nini hiyo?
Jelqing, kumbuka hizi raia ni refu. So jelqing is a penis stretching exercise that involves gently massaging and moving blood through the tissues to increase the length and the thickness of erections.
Mm.
Hii inakuwaga part of culture ya Sudan tu. Taka tu raya tu imechill.
Mm.
Ina watch back ikijel.
Mm.
Ukija.
Mm.
Mm.
Hapo unajua ni kitu naduigijo ukiwa mtoi jo.
Eh.
Unaanza kudukiwa mtoi.
Kama umeboeka.
Mm.
Kwa umeboeka tu.
Ah.
You guy raia za ruka hivi mnacheza bake ushinde. What was that? He has 3 arms. Lego two.
Eh.
Wacheza ni. Watu wanaongea.
Serious jo. Ama iko situation kama hiyo Zaka anasema jo.
Mm.
Ni karaya kafupi kanafika hapa jo kana kumark jo.
Yeah.
Unasikia tu?
Nakagonga kichwa kakola. Hey, what?
Na ungapaa you guy kira.
Na make sure hujavaa ngoza.
Eh, jo, aye, ni serious.
Yeah. Intimidated neck.
Mm.
Unajua hiyo? Yeah, so yeah, so South Sudan wacha tucheki vile nini yao itaenda. Wameendaje so far? 'Cause I think jana walikuwa wanacheza. Hiyo game ya jana sikuiwatch.
Sijakuwa nikifollow mazee nini vizuri.
Mm. Kuna wenye waliwin.
Yeah.
Mm.
Because also na root for them of course. 'Cause try to imagine hizi raya zinachukua zina oni shit.
Mm.
Alafu sisi tumekuja huku zero resources.
Na vile wamekuwa wakiongea mbaya.
Mm.
Wamekuwa wakiongea mbaya. I've been watching every like So US.
Wa South Sudan. Mm. Wa US.
So US. Mm.
So US wamekuwa wakiongea mbaya juu ya the Olympics team.
Mm.
Mm.
Wanasema hakuna vile any other, yani states wakiingia kila mtu anafaa kushut the fuck up.
Mm. Oh, wanajua nao ndo kusema.
No.
Yeah, wao ndio kusema.
US waga wanajichocha.
Sana nataka wafinywe.
US waga wanajichocha mbaya.
Cause walikuwa wanaongea juu ya ile kuna team fulani hivi ilikuwa na embarrassment to them.
Mm.
So after that I think walisema hawataki kulose tena.
Mm.
Mm.
Kuna team fulani imekuwa wacha ile dream team.
Mm.
Kuna hapo katikati team fulani ilikuwa mpaka na kina Kobe. Walishindwa no, after dream team.
Before the Dream Team. After Dream Team.
Yeah.
After dream team kuna team
Dream Team ilikuwa ya
hii ilienda na kina nani?
walikuwa wapi?
Ilikuwa I think Kobe was one of them.
Mm.
Haku nini Olympics. I think walichapana either not Russia.
Mm. Mm. Because those Eastern European guys, Ukraine na nini na Russia wanakuanga very serious.
Yeah, one of the Eastern Europe. Wakakuwa embarrassed. After that mazee wakaenda
Hata Turkey.
Ah.
yeah.
Mm.
Lithuania iko. Juu nishaiona.
Ile kitu nilikuwa najua ni Angola, Africa, Angola ndio ilikuwa imeshikilia, but saa hizi South Sudan wanaenda kuwatoa
Yeah.
Eh.
Mm.
because I think this is their first involvement.
Olympic. Ah.
So by the time wasona watch hiyo game ya South Sudan na US itakuwa imehappen, because hiyo game ina happen like 9 p.m. Paris time, 3 p.m.
That's 11.
Eastern, inaonyesha 10 p.m. Kenyan, I think.
Hiyo nataka ni watch.
So hii ni 7 hours, eh?
Mm.
Yeah, but of course tuna root for South Sudan, unajua?
Yeah.
Of course,
Yeah.
Eh, wacha
of course.
Yeah.
washinde you guy. Unajua kana wanukia manze huko kwao.
Yeah.
Kana wanukia manze. So wakiweza kushinda hata kama ni kamedali Olympic.
Yeah.
Itawapatia psych. Juu nilikuwa naangalia online kuna kadem kalikuwa kanabonga mbaya. Kanasema Wakenya wa support. Ni sijui nini, hatutaki hizo raya. Mm. Kuna kadem kalikuwa kanabonga mbaya. I think ni kamsudanese kako hapa Kenya.
Zi tuna support South Sudan na kitu moja juu ya Kenya ni kikam tu support foreigners,
Hao ni Msudanese wa wapi? Mazemi wale
Mm. Ah, tunakuanga
si support. Sio roho
You support.
we there, we
safi mbaya.
Haya.
there.
Hata kuna raia ilimtolea si tumeshinda mbio miaka mingi na mjetu support. Tucheze chini. Kemboi amekuwa kuruka maji hizo miaka zote na si support.
Yeah. But Kenya tunaga hizo jo, 'cause yeah, kusika saizi unajua nini South Africa jo kumekuwa na ile fight ya ule dem.
Mm.
Kuna ule dem ana fight ya Miss SA na maparo.
Oh, niliona mpaka kuna raia zinasema ni kama kuna raia zinamtafuta xenophobia. Kuna raia zinataka kumwattack jo.
Yeah. Pale xenophobia waga imeshika mbaya.
Zinataka kumwattack jo. Niliona kuna raia fulani ilikuwa imeandika online. Si ni dem ako na blood ya Nigeria.
Yeah.
Kuna raia zilikuwa zimeandika, kuna raia za South Africa zimeamua jo kumtafuta.
Mm. Chidimwe. Mm.
Yeah, 'cause sisi
Ah,
Jo, ni serious hivyo.
Miss Kenya. Miss Kenya si hatujali.
hatujali.
Tujali.
Hata ukuwe foreigner, usikuwe foreigner, we have bigger issues, man.
Plus tunajua Kenya kuna mademo wasupu yani mbaya eh.
Tuko na shida zingine mingi yani.
Yeah. Yeah,
Yeah.
Wako na utoi,
tutapigana na Ruto ama tutapigana na
Mm.
alafu kuna madem ndo wanasukuma hiyo story. I think madem ni beef yao tu.
zizi musemaga kuna kitu moja ile musemaga ile hate, niko naambia Ian before tuanze show, energy is not lost, it's transferred.
Yeah. Mm.
So angalia vile the same thing tunabonga juu ya foundational black Americans, eh?
Mm. Yeah.
Angalia ile hate white people walikuwa nayo, wakaputi hate on black people, si ndio?
Mm. Mm.
So hii hate ikishaingia ndani yako, lazima utaitransfer pahali.
Mm.
Yeah.
So since una feel ni kama una need mlami, so usha push mlami juu, unataka akupende na umpende, inabidi uipush, so unaitransfer to
Mm. You get a common enemy.
other black people.
Mm.
Same thing na South Africans, wazungu wali hate mob sana, so unachukua the same hate unaitransfer to other Africans.
To other African.
Unacheki, energy is not lost, it's transferred, man.
Mm.
Yeah, so that's why SA ni one of those countries. Like saizi ukiwa offered uende ufanye kazi SA, lazima ufikirie na ujue that might be the last za kumada.
Wanaweza kumada.
Mm.
Wanaweza kumada.
No, me, yeah.
Unaweza pata ni job azijui, wewe umeenda SA kuteach Swahili, ila yeye haijui, alafu bado imejam na wewe uko like buda, nimekuja kuteach Swahili jo.
Mm. Yeah. Me, I have a relative wenye walienda wali relocate huko because of the husband.
Mm.
And now nini, the husband is normal.
Alidedishwa.
Yeah. Kuambia story ya late last year.
Oh.
Mm.
Walimwata kile kwa street zamani
Acheki jo.
Yeah.
kiraya.
Akiingia kwake walimfuata. So hata ukifuatilia maybe hata ni story ya alienda job alafu akapewa promotion.
Mm.
Then wanaona "Ah, kwere kwere."
Yeah, hiyo kwere kwere.
Mm.
Hiyo ni jina moja lazima ujue jo ukiwa hisi.
It's not even ni any hata ukiwa kwa any form of
Ukisikia kwere kwere jua ni kubaya jo.
Mm.
ecosystem yote ya employment, hata kama uko nje nini, ni place kama uko huko, because you know lazima utafute do. And na tukibonga hivi, there are Kenyans who are in South Africa wengi, so ni ile just zile si raya za if you're doing well, you start reminding them, hey, ama urub it in the face,
Yeah.
Mm. Yeah.
you never know, utashangaa.
Utashangaa. Zile raya jo ziko na chuki ingine jo. Alafu aiza kwa sasa itabidi tukati story short, juu raya sio ya kawaida.
Yeah.
Mm.
Imekuwa ikicelebrate vile stand up yake iko live.
Hey, you guy iko fit, iko live, you guy ingieni hapo iko nini dot live, you guy 500.
Ndio tumesema at least 500 shillings ukitaka kuongeza kitu juu, unaweza baki umeongeza.
Mm.
Ongeza, yeah.
Mm.
Ndio tuanze tuache kupoverty shame raya. Ndio iga tuliambiwa juu you are poor shaming.
Mm.
Ah, zi.
Ah, mi
Poor shaming.
Zi. You guys, si akina Chris Rock kubonga
nilikuja kupata nini siku hizi?
Eh?
stories zao za kusota.
Yeah.
Nilikuja kupata siku hizi mazee stories za nini? Unaachana tu nazo.
Yeah, wasoma shit.
Za online, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Online unajua kuna raya zile.
Only rock with the guys who show you love,
Yeah.
Yeah.
cause hao wengine watakufanya usahau kuna wase wanakushow love hapa hivi.
Yeah.
Mm.
Yeah, so hao wase wengine unawaambia
Alafu wasio project insecurity zao, kwa hata imenikumbusha kuna kitu moja ili happen last week on Friday.
mm,
Nimemeet msee fulani hapo, msee anaitwa Joji. Joji ni msee na wakia Stanchart, eh?
mm,
So ira juu imenichanua juu ya doi. So alikuwa ananichanua juu ya kitambo vile so alikuwa na invest versus saizi, vile technology imechange na vitu Kibaki alifanya
mm, mm,
Yeah.
mm,
zile raya za kawaida hatujui. Kwa sababu wadosi hataki tujue, kwa tukijua unajua mdosi akijua ati instead of kuchukua car loan unachukua do invest, hiyo raya haitaki hiyo story.
mm, mm, mm,
Cause so nikikam nikachanua wase jo, niko zile za nilifundishwa hivi nikafundishwa hivi John ndio anachikira aje uko kwa comments kwa this is going to kill Iko Nini. Yes. You are nini, hii ni kiburi. Ni kiburi juu nimekuambia, nimeambia raya like konde za avoid kubuy ndai,
Eh.
mm, mm.
we invest hii do. After 5 years hii do inaweza kuwa imedouble. Raya iko, hiyo ni kiburi.
Mm.
Kwa like buda katombo hicho.
Hiyo ni raya ya saa hiko mwaka ya tatu you guy akilipa loan ya gari.
Eh.
Yeah, I think ndio nilifikiria hivyo ni
Oh, yeah.
Guy.
Hiyo kitu umeona
msee amebuy ndai, so alichukua
Na saa hiyo ilikuwa kwa mat juu ya ngata ameacha wapi?
Mm. Mm.
Ameacha mtaa.
Yeah.
Eh.
So, sikuwa nimeangalia hivyo, but yes, lazima ikuwe ni msee cause nilishindwa.
Mm. Inaweza kuwa.
Hizo majokes za nini waga serious. Hizo za gari za loan.
Mm.
Ah, hizo jokes kuna raha tuchukuliage kimchezo mchezo.
mm.
Wacha tusibonge juu ya loan.
Eh.
Ulichukua gandae.
Mm.
Was it a good investment?
Ah, zi guy.
Zak,
Nili.
Zii.
mimi fuck a car, man.
Mazee, yani if you can
Mm.
Alafu
rewind the clock.
Mimi nilionaga nilipoteza gado. Unajua mpaka hiyo raya ya nini juu yangu pia ilikuwa tu ni alone ke raya.
Yeah.
Mm.
Hiyo raya ya Equity niliambia nyinyi mlikula pesa yangu. Nilikuja nikacalculate nikaona ni wizi. Hizo interest mlikuwa mnaniekelea, waliniiekelea ma interest.
Yeah.
Yeah.
Yeah, najua hiyo shit.
Juu walikuwa na increase.
Mm.
Eh, zilikuwa zinaongezwa jo.
Yeah, ndio najua hiyo shit. Hata imenikumbusha kitu fulani hapo.
Mm.
Tulikuwa tunabonga juu ya nini? Hata umefanya nimepoteza my train of thought.
Hiyo loan ya gari.
Yeah, tuko tunabonga juu ya loan ya gari na interest na nini.
Interest.
But something imekam kwa mind yangu imenipotelea. But yeah, tunaambiwa say like ukiwa out there, kama unaweza avoid kubuy ndai.
Yeah.
Zizi, nimekumbuka.
Mm.
So nimeenda kucheka sana shindo kwa nini nimevaa hivi.
Mm.
Ilikuwa siku ya mtoi ya nini?
Closing day.
Ya prize giving day.
Closing.
Mm.
Na watu pia walikuwa na perform.
Mm.
So nishaenda. So nikitoka naitisha Uber. Then nikitisha Uber, hii fala inachukua nini phone, alafu inaniambia unaenda wapi? Nikaiambia. So ika approximate, ikaniambia utanipatia 400. Nikamwambia zi, buda uko kwa app.
Mm.
Unajua
Yeah.
Ujapata na hizo raha?
hii shit ati zi najua hizi raya, but
Yeah.
Ah,
unajua kuna hiyo ujinga ati pesa ni kidogo, haitoshi. Buda, ni sisi wote tuna struggle, si wewe peke yako.
Mm.
Unajua kuna hiyo ujinga
Yeah.
Hii si shida yangu, si shida yangu hiyo.
ile ati wewe unafikiria juu unafanya taxi na life yako ni hard, sisi wengine life yetu si hard.
Si hard, yeah.
Buda jo, umetoka kusikia raia ikisema vile saa ingine deki na katata kuamka. Hapo anatuambia ni wewe kwenda huko.
Serious, eh.
Niliambia tu raia live, wewe
Mm.
Kwanza siku hizi unajua wanakuuliza,
kwenda.
Yeah, mi yeah.
imekuonyesha pesa ngapi? Ushauliza hizo raha.
Yeah.
Inakuwa unaambia, inanionyesha 270.
Ati hapo siwezi enda na hiyo, utaniongezea kitu.
Ati inanionyesha 270. Ai, hata kama ni wewe unaweza kubali hiyo, unaambia sasa sasa unataka nikwambie haya.
Yeah.
Mimi umeniuliza ile nimeona.
Alafu unajua watu no.
Ati hapana, wewe kuwa Mkenya mzalendo. Angalia uchumi ya nchi. Unaona hii raha inaanza.
Yeah.
You guy, mimi, you guy, siku hizi na deal na wao. Like wakibonga hivyo, nawaambia, oh, okay, sawa. Nawaambia tafuta ingine, sawa, naenda pale.
Mm.
Reason for canceling.
Mm. Driver to.
Driver was rude.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Unawachomea hivyo?
Of course, kwa sababu if kama unatry kuniambia niongeze ama alikata siku hizi hata Bolt after nini?
Yeah, kuna hiyo. Kuna hiyo.
Bolt after waingililiwe last season. Saa hiyo ako na option.
Mm.
Driver told me to increase.
Oh.
Oh, wako nayo? Oh, mimi sikuiona jo.
Yeah, I think iko.
Hicho kishoga jo kiliniambia.
Yeah.
Kilinikatia kabisa cause buda niko like hawezi kuwa that entitled cause that's entitlement. Unajua ile kuingia kwa hizo app ni hard.
Mm.
Unajua ni kitu moja watu wajuagi.
Mm.
Kuingia kwa wewe saizi chukua ndayo try kuingiza Bolt.
Kuingia Bolt. Yeah.
So wewe kama hii do ikutoshi, enda usimame kwa kona. Hakuna mtu amekukataza. Kwanza Sakaja siku hizi amekuleta
Yeah, hiyo ndio kitu naambia.
Wekelea mbao juu.
nduthi ziingie tao.
Yeah,
Wewe ndio usimame.
Wekelea mbao taxi.
weka kale ka taxi.
Weka kale ka yellow.
Yeah, na ungoje.
Ask for
Mm.
Yeah.
transport.
Hiyo time ndio utajua cause hii do ya Uber kila saa juagi ni ukienda hiyo una drop mse unachukua mwingine. Kitambo taxi ilikuwa inakuchukua inakupeleka Karen inarudi ikiwa empty.
Inarudi ikiwa empty, yeah.
That's why do ilikuwa mob.
Mm.
So technology ikakam ndio ifanye, alafu hatukatai una go through it. Mi huongezaga hizi raya time niko na do naongezaga,
Yeah. Mm.
Yeah, cause kuna vile unaweza ambiwa, yeah.
but ukitaka nikuongeze niambia huyu msee jo acha ujinga jo.
Cause kuna bonus unaweza dungo mpaka uone.
Mm.
Ah, let me just.
Mm.
We
Kuna, let me just. Wacha nikuongeze kakidogo.
but mi sikuwa najua driver asked me to increase. You guys snitch jo.
Hakuna mtu waga anakataa.
Niko he asked me
Hakuna mtu.
Yeah. If it's not Bolt, it's another one.
to snitch jo.
But nishaitumia.
Yeah.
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 Kama si Bolt ni Uber.
Farasi.
Ayo kitu imenikumbusha,
Haiwezi.
So walikuwa wana plan
No, nimetumia
Kifarasi.
kunini last week? Si Faras umetumia once.
Faras once. Nimetumia Faras once.
Okay.
Yeah.
Oh.
But hey, inabidi tuharakishe show juu hii raya.
Nimetumia Faras once, but yeah.
You guys tunakublame bado. Iko nini dot live, Rapture the Scientist, Rowan and Cat 3.
Yeah.
Raya imekuja late, tumeharakisha hii show. Of course imekuwa, hey, jo, tuna need kudo more shit hivi jo. Kuna some dope shit man.
Manze, Zack jo usijipoteze hiyo manze.
Yeah, tuna need
Ah, kuanzia next week
Acha tupige shughuli.
kudo hivyo.
niko free at least
Yeah, jo, cause
Tupige shughuli
Okay.
some days.
jo,
Mm.
imekuwa refu vizuri jo.
tupige shughuli you guy.
So yeah, kama kawaida vile tusemaga like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Imekuwa fit you guy.
Tukimalizia 337 tukisema eko nene.
Yeah.
Eko nene.
Eko nene.